Huu ni mwezi wa Shaaban na hii ni Ijumaa kabla ya Ijumaa ya mwisho. Tunaelekea katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, wale ambao ni wagonjwa Allah awape afya njema, wale waliopo mahospitalini Allah awanyanyue wakiwa na afya njema, warudi salama katika familia zao na kazi zao. Ndugu zangu katika iman, katika historia niwakumbushe, manake Waislamu historia yetu tumeisahau, na ndio maana tunakuwa tunachezewa na watu wapuuzi. Huu ni mwezi wa Shaaban. Mwezi kama huu wa Shaaban, mwaka wa 8 wa Hijra, lakini mwezi wa Shaaban tarehe 2 mwaka wa 8 Hijiria, Mtume sallallahu alayhi wasallam alilazimika kupigana vita na akalipeleka jeshi Mu'ta katika mkoa wa Kark ambao hivi sasa ipo ndani ya Jordan. Lakini huu ni mwezi wa Shaaban. Kwa uzoefu wangu mimi niwakumbushe Waislamu wenzangu, huu ni mwezi wa ndoa nyingi sana. Watu wanaoa sana, lakini wanaachana mfungo mosi. Shughuli nyingi sana. Huu ni mwezi wa Shaaban. Waislamu mtachezewa na hawa washenzi wenye tabia mbaya chafu, mtaingizwa katika mtindo wa vunja jungu. Katika Uislamu hakuna kinachosemwa vunja jungu. Huu ni upuuzi. Hata kwa hadithi ya uongo hakuna vunja jungu. Mnakwenda kujivunja wenyewe. Yaani ni vunja alafu jungu. Ina maana ndani ya jungu kuna kitu, lakini huyu mvunjaji ni nani? Sasa kuna mambo mtafanya. Ndugu zangu Waislamu, mmefika pahala kuweni na mashehe wenu, simameni na mashehe, wafuatilieni mashehe wenu, achaneni na mambo ya kipuuzi. Zinachezwa ngoma mbaya, Baikoko, wama adraka ma baikoko, kiduku, kanga moja, taarabu, alamba alamba, hip hop, bongo flavor. Huu wote ni upuuzi mtupu, ushaitani, ni tabia za kishenzi. Lakini niwaambie Waislamu wenzangu, mimi napenda niseme ukweli, Allah naomba uwe shahidi yangu. Hizi sherehe zote za kishenzi za kishaitani mnafanya Waislamu kwenye harusi zenu, na hakuna aliyekushikieni risasi kwamba lazima mfanye. Mnacheza ngoma mbaya. Akina mama wanalowesha nguo zao sehemu za makalio, wanatunzwa sehemu za makalio. Kitchen party, wama adraka kitchen party. Bibi harusi ananyweshwa kungu, ndani ya kungu imewekwa bangi. Aina tadhhabuna ayuha almuslimun, mnakwenda wapi? Huu ni ushenzi. Lazima nitumie neno hili. Kwa Kiarabu ni ujahilia. Si sahihi, si sahihi, si sahihi. Mtoto wa kike ukatunzwa pesa. Kwanza unachokifanya ni uchafu, unatunzwa pesa nyuma ya makalio. A'udhu billah. Hata ibilisi hii hajawahi kufanya hili. Inabidi niwakumbushe ndugu zangu, nimeikuta kadi kutokana na harusi za mfungo hizi mwezi wa Shaaban. Hii ni kadi ya mwaliko wa harusi. Unajua kimeandikwa nini? Imeandikwa aya katika Suratul Rum aya ya 21. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja Litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Hii hapa. Hii kadi ni mwaliko anapelekewa watu, ni Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Hii nimeinyaka mwanangu, naishi mjini mimi. Waislamu nakuulizeni, huu puuzi nani anakupeni? Huu puuzi, huu ni ushenzi. Kwa nini mnachezea kitabu cha Allah? Hii ni Qur'an, hii ni Qur'an. Wallahi nasema, naomba Allah awe shahidi na yoyote vile atakavyosikia. Wallahi, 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 ukiichezea Qur'an kwa madaraka yoyote utakayokuwa nayo, tutakuchana live. Tuheshimiane kwenye Qur'an. Kitabu Allah la yatihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi inna nahnu nazzalna adh-dhikra wa inna lahu lahafidhun. Waislamu wenzangu, nimeona mengi. Hii ni kadi nimeikuta pale nikaichomoa, na mimi naalikwa, lakini kuna harusi nyingine siendi, na ninasema wallahi siendi. Nikikuta kuna upuuzi siji, ukimaindi poa. Nimekuta kuna taarabu maeneo ya Magomeni, mita 50, nimealikwa, nikakauka kwenye hoteli Magomeni, nikanywa chai, nilipomaliza nikaondoka. Siwezi kwenda kwenye upuuzi. Nikaalikwa kwenye ukumbi mmoja maeneo ya Upanga, nikakuta kuna vitu vya ajabu. Nikamwambia niliyekuwa naye, nikaambia naomba Allah awe shahidi, siingii humu. Nikarudi na simu nikazima. Siku mbili nimezima simu. Nimekutana nao hawajamind. Kama wamemind hawakumind, kwa sababu wewe hujanileta duniani. Aliyenileta duniani ni Allah, ataniuliza kwa haya. Ndugu zangu Waislamu, hii inatisha, inatisha sana. Vikeri, akina mama wa Kiislamu wanavyocheza ngoma kwenye vikeri, wanatoa makalio yao sehemu ya dirishani kwenye vihaisi. La haula wala quwwata illa billah. Kwa staili hii, kwa staili hii, kwa uchafu huu, kwa maasi haya, hivi vimbunga, tumuombe Mungu salama, lakini ibakie rehema ya Mungu. Tumeshasikia wenzetu namna wanavyoshambuliwa na vimbunga. Walillahi junudu samawati wal ard. Kuna kimbunga wanakiita Kenneth. Mimi sijui kwa nini wamekiita Kenneth. Allah ana askari wa mbingu na ardhi. Siku moja Abu Jaafar al-Mansur rahimahullah, mmoja katika viongozi wa daula Abbasia, amekana timu yake ya wale wapambe na mawaziri. Akaja nzi akatua kwenye pua ya Abu Jaafar al-Mansur ambaye ni rais wakati huo. Nzi akatua kwenye pua, akamuuliza mmoja wa wanachuoni alikuwepo pale, ya Suleiman, limadha khalaqa Allahu dhubaba, Mungu kwa nini amewaumba nzi? Akaambia liyudhilla bihi aljababira, Mungu amewaumba nzi ili wapate kuwatoa nishai hao wababe na wakubwa wa nchi. Nzi ametua kwenye pua la rais. Sasa wewe na mimi sogea angalau kuigusa ile gari tu uone kitakachokutokea. Nzi hana adabu. Nzi hamjali rais wala shekh, lakini nzi hajawahi kutua kwenye mwili wa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Kwa ndugu zangu katika imani, tumuombe Mwenyezi Mungu salama. Allah atufutie madhambi yetu, Allah atufanyie wepesi.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.